Yo, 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 yo. Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support. Support yako inafanya tu yani na grow mazee. Shukran sana tu sana sana. Mazee, kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, naomba uweze kusubscribe ama vipi? Ehe. Show yangu ama channel yangu ama video zangu zinahusiana na kutandikana kuni, kupatiana raha ndani ya bedroom, kukuwa satisfied, kuridhisha mwanaume, kuridhisha mwanamke. Ni styles gani ambazo unaweza tumia kuweza kuridhisha mwanaume, kuridhisha mwanamke? Ni nini ambayo unaweza fanya ndio uweze kufikisha mwanamke kileleni, eh? Ni nini ambayo unaweza fanya ndio uweze kufikisha mwanaume kileleni? Raha ya kupigana kuni ambayo anaitambua, waulize wale wahusika. Na kuchapana kuni kuna starehe zake. Kuchapana kuni ni tamu, asikudanganye mtu bana, asikudanganye mtu. Kuchapana kuni ni tamu tu sana. Maze, kwanza ukilamba mtoto, ukipitisha ulimi pale kwa nunu, mtoto anasikia tamu. Ukipitisha ulimi, ukipitisha mdomo pale kwa kuni, inafanya mwanaume anachanganyikiwa. Ukichukua ile kuni upitishe pale kwa kale kwa shimo ulimi, mwanaume anasikia tamu. Na ukichukua ulimi upitishe pale kwa kale ka aragwe kinembe, mtoto anachanganyikiwa, anasikia raha. Kwanza ukiweka kile kinembe kwa mdomo, inafanya mtoto anasikia anatoa sauti. Inakuanga iko tu tamu, iko tu tamu kivyake mazee. So leo niko na topic ambayo imefanya wanaume wanakuwa wanaume, najua hii sasa inafanya wanaume wanaanza kufanya wanawake wanakuwa na challenges, wanaanza kutumia vitu artificial ati ndiposa nunu ikuwe tight. Hakuna nunu, hakuna nunu ambayo ati ni mtaro. Mtu ukisikia akisema ati huyu dem ni mtaro, huyu mwanaume ana shida, ana shida. Ana shida. Is either ule mwanamke pia anaweza kuwa kuna shida, na si ati shida ile nunu yake ndio mtaro, hapana. Ni kwa vile hawa watu wawili hawajui kucheza game. Hawa watu wawili ambao wamekutana hawajui kucheza game. Unaelewa? Mwanamke anaweza kuwa ana nunu ambayo iko kubwa kushinda, yani kuni yako haitoshani na ile nunu, yani hazingiani. Lakini kuna ile njaro ama kuna zile style ambazo unaweza tumia ukapata ile nunu ikakuwa iko tu, yani inakufit poa. Na wewe mwanamke kuna zile design ambazo unaweza fanya ukapata kuwa kale ka kitu ambako unakaita ka toothpick kakakuridhisha na kakakufikisha kileleni mazee. So kusikuwe na hii dhana kuwa huyu mwanamke ni mtaro. Mtaro ni wewe, wewe ndio umekuwa goigoi, umekuwa hafifu, umekuwa bure kabisa, sababu haujui style za kudinya nayo dem, haujui style za kupiga nayo kuni, ndiposa uweze kuridhisha udem. Hata kama unasema ati ni mtaro. Kama ni mtaro, wachia wanaume wako huku nje wanataka hiyo. Hiyo ndio inaweza kuwa ni ile tu mwanamke anahitaji education, nawe mwanaume unahitaji elimishwe ndio uweze kuelewa vile unaweza kukuta mtoto kuni ambaye ako na ile kitu ambayo unasema mtaro. Style number 1 ambayo unaweza kuta nayo dem ambayo unasema ni mtaro. Unaweza muweka design ya mende bana, design ya mende. Alafu unajua wakati dem ako design ya mende, kufa mende, akiweka pale ile makalio inafinya ile nunu. Unacheki, alafu anakuja anainua makalio kidogo, anainua kiuno juu kidogo. So wewe msee, wakati unakuja hivi, mapaja yake amefunika hivi, wewe unakuja unapenya pale, ukipenya pale ile kitu iko tight. Na wewe mwanamke pia jifunze kuuma nunu, kuuma nunu, uma ile kuni na nunu, ndio ule msee akiingia pale ana feel ako poa. Mwanaume anapenda nunu ambayo iko na stamina, nunu ambayo iko na muscles, ambayo inauma. Ikiuma msee anasikia kitu iko sawa. Mpaka unacheki msee anasikia, anasema yenyewe hapa iko kitu. Hata msee haezi jua kuwa wewe nunu yako inakuanga ati ni ile mtaro watu wanasema. Mtu anachangaa anasema, hii kitu ni tamu bana.
Style ya pili ambayo unaweza piga nayo mtoto kuni, ambayo unasema ati hiyo nunu ni mtaro. Hakuna mtaro, lakini wewe jua hii ndio style nyingine. Pigisha yeye bend over. Bend over. Na mwanamke pia ukipigishwa bend over, hapana wachilia tu kitu na wachilia sababu ni bend over. Weka pressure, weka nini, misuli, weka stamina pale kwa ile nunu. Ndio huyu msee akiingia anasikia kitu iko tight. Wakati umepigishwa bend over hivyo, uma nunu, uma nunu, kuuma nunu ndio mzuri. Wakati unatumia pressure kuweka pale kwa ile nunu, msee ana feel poor. Msee ana feel poor na inakuwa iko tu na enjoyable, si ndio? Style ya tatu, weka mtoto pale kwa sink. Unajua wakati amekalia pale kwa sink, ile pressure yote inarudi pale kwa nunu. Unacheki? Alafu pia ile pressure kutoka juu inarudi chini. Unajua wakati mtu anakaa hivi, pressure inakuwa applied pale chini. Pale kitu inakuwa iko tight. Akaru pia msee, pia udema akiongeza ile pressure yake ya kuuma, raha inakuwa iko pale. Mwanaume una feel kitu ni tamu. Hata ukisikia msee anasema tu dem mtaro, wewe unajua huyu dem ako sawa. Style nyingine ni ile missionary. Missionary dem, wakati umelala pale kwa missionary, usilale tu pale kama gogo la miti, kama gogo la gomba la ndizi. Unawekelea pale ndio, lakini pia una apply pressure, una apply, unauma huyu msee, unauma huyu msee, mpaka msee anasikia kitu iko tamu mazee, kitu inakuwa iko tamu. Style nyingine ni ile yenye dem amelala kwa ubavu, amelala kwa ubavu, alafu unakuja una approach na huku nyuma, alafu anainua makalio kidogo tu, anafungua hivi ni kama anafungua page, alafu wewe unakuja unapenyeza ndani, anakuja anafinya kitu, akifinya hivi mazee, kitu inakuwa iko tight, kitu inakuwa iko tamu. Mazee unasikia kitu iko tu na raha yake. Hiyo ni design zenye unaweza weka demu nayo. Mazee ukafeel kitu iko sawa. Hakuna kitu ambayo iko mtaro. Na wewe demu pia kuna zile njaro ambazo unaweza tumia ndiposa uweze kuuma huyu msee. Msee aache kukua na ile dhana kuwa ati wewe ni mtaro. Unauma, unatumia pressure yako, tumia, apply pressure kuuma ile kitu. Usikuwe ule mtu tu mwenye uko tu pale, we kazi yako ni kupigwa kuni, alafu unamaliziwa, unatoka hapo unaanza kusema tu msee hakuniridhisha, huyu msee haezi nifikisha, huyu msee haezi ni, hatuwezani na huyu msee, huyu msee kuni yake ni toothpick. Itakuwa toothpick sababu we msee ama we dem hauja apply ile pressure ambayo inahitajika. Hujacheza na kitu yako game ambayo vile inavyopaswa. Wewe kazi yako ni kuwekelea tu pale atimaliza alafu nifunike. Hiyo sio game. Hiyo ni kufanya ni kama unafanya, ni kama unauza vitu. Lakini game ya kudinyana, game ya kuchapana kuni ni starehe, na starehe ni kitu ambayo watu wawili ambao wana communicate, watu wawili ambao wanaelewana. Hii game ni kupata, ni kusikia raha. Raha ni lazima watu wawili wa enjoy. Sasa ikiwa hiyo mtu mmoja ni enjoy na wewe mwenyewe umewekelea pale kama gogo la miti, na ndio una expect huyu msee aingie pale akufunike ndio uweze kusikia raha. Alafu akishaingia hivyo unasema tu huyu msee kuni yake, hatuwezani. Ni wewe ndio uko na kasoro bana. Wewe ndio uko na shida. Sasa fanya hivi. Number 1, ukitaka nunu ikuwe tight mazee, ikuwe ina ile tightness ambayo unataka. Tumia maji ya baridi kuosha nunu. Tumia maji ya baridi all the time. Wacha kutumia maji ya moto. Ukitumia maji ya moto ni kama unachemsha nyama. Unajua nyama wakati unachemsha sio inakuwa iko loose, haikui tight, inaanza kukua loose ndio uweze kutafuna ikiwa soft. Hiyo ndio kitu ambayo unafanya wakati unatumia maji ya moto kuosha nunu. Jambo la pili, wakati unakojoa, unakojoa ukiachilia, unakojoa ukiachilia, unakojoa ukiachilia, ndiposa nunu iweze kukua tight mazee. Hizo vitu zinaweza kukusaidia. Sawa. Na lakini la muhimu sana, cheza pale kwa bed. Pale kwa bed apply pressure, cheza na pressure. Ile nunu yako always make sure unaipatia ile muscle ambayo inahitajika. Ndio msee pia akiingia pale ana feel kitu iko sawa, kitu iko inauma bana. Msee akiingia pale unasikia mwanaume, yani sababu ile kichwa imeingia pale, amefeel ile joto na amesikia bado imeuma kule ndani ya kisu, anasugua hivi ana feel kila kitu ni tamu. Usiwachilie tu nunu hivyo ati umepigwa ni kama gogo la miti. Sasa wewe ni kupigwa tu maji, kupigwa tu kuni ati uridhishwe. Haitaweza. Hata kama uko na ile pussy ambayo iko tight, lakini sasa msee ameingia pale, wewe mwenyewe umeachilia tu. Inamfanya tu msee anakuwa anashangaa kwani hapa kunaenda aje.
Lakini ukiapply ile pressure, ukiapply ile muscles, ukiweka ile misuli, mwanaume anabambika, anasikia tamu. Mpaka wanaume anakama hata kama hakuwa anataka kukama, inakama mazee. Huyu msee anaweza kupiga hata shot tatu kwa sababu ni 4 5, anaenjoy ile game bana. Anaenjoy ile kitu. Na wakati amekaa hivi anafikiria tu, ile nunu, ile nunu. Unajua mwanaume huchanganyikiwa na ile nunu ambayo iko tight. Na dem mwenye anajua game. Unapata msee hata kukuacha inakuwa ni noma sababu anaenjoy ile game, anasikia ile raha ambayo anapata pale. Inakuwa iko tamu bana. Usikuwe tu pale unaachilia ukuni tu, wewe kazi yako ni kupigwa tu. Haiwezi leta shangwe. Mazee, don't forget to subscribe. Nipe subscribe yako na God atakubless. Ama vipi? Tuweze kupata elimu, tuweze kuelimishana, kupatiana masomo zaidi. Raha ya kuchapana kuni ambayo naitambua ni wale watu wawili. Hapana chapana kuni kwa giza. Raha ya kuchapana kuni ni kuangalia kitu vile inaingia, inachomoka, inaingia, inachomoka. Hiyo ndio raha ya kupatana. Hiyo ndio raha ya kuchapana kuni. Don't forget to subscribe.